Haya lillahi taala. Kwa hiyo nakuomba umkaribishe mgeni wetu.
Asante sana. Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu wapendwa, wenye watoto wenye matatizo ambayo na mimi nilipitia utotoni, lakini nimekuwa baadaye nimeimarika, na wao inshallah Mwenyezi Mungu wataimarika. Ndugu mgeni wetu, nikushukuru kwa niaba ya wenzangu wenye maumivu wenzangu, pia nikushukuru kwa niaba ya Al Ameen Foundation ambayo ipo katika maeneo yangu.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Asia Abdulaziz, nimeongozana na mtoto wangu anaitwa Bilal. Nimekuwa nikifanya shughuli hizi za kijamii takribani miaka 12 sasa hivi,
Mashallah.
na mtu ambaye ameniongoza kuweza kufika hapa leo ni dada mmoja ambaye yuko pale Muhimbili, anaitwa Sofia Nasoro. Nimekuwa nikitoa huduma hii pale bila kukoma mfululizo miaka na miaka. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa nafasi hii pia ya kuweza kuhudumia jamii. Najua ni kwa kiasi gani watu wanahitaji.
Tuangalie sisi na familia hizi tulizo nazo kwa jicho la rehema, utupe afya ya Rabbal Alamin. Tunakuomba wahisani wetu wanaojitokeza, Mwenyezi Mungu waangalie kwa jicho la rehema, waangalie kwa jicho la rahma, wajazie vipato vyao, waondolee vikwazo vyao, wakinge na husda, wakinge na husda, wakinge na ubaya, na kila ajaye kwa shari ivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Ya Rabbal Alamin, tunaomba Mwenyezi Mungu tuunganishe Watanzania, Waislamu, wasiokuwa Waislamu kwenye hili kwa ajili ya kuwaona wenzetu waliopata na mitihani. Mitihani ni ya Mwenyezi Mungu na sisi kwetu ni kusubiri. Mwenyezi Mungu tupe subira wote, wasimamiaji Na waliopewa haya mambo na wafadhili wetu, mkinge na shari dada yetu na mtoto wake na familia yake, mzidishie kipato dada yetu na familia yake na jambo lake analoendelea nalo. Mwenyezi Mungu kama ameweza kufanya miaka hiyo yote, basi muwezeshe na miaka mingine na mingine na mingine. Isimame riziki yake, asimame mambo yake, aweze kusimamia jamii ya wanaopatwa na matatizo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.